Namba 9. Namba 9.
Ah, fresh.
Namba 9 wanaenda kusajiliwa kinyozi. Wanasema namba 9 hatari sana.
Namba 9 wapi sasa?
Wa Yanga, simuona mwenyewe ndugu yangu.
Kafanyeje?
Wanaenda kusajili kinyozi. Kinyozi ndo
Hujamkubali au?
Ai, hamna, sijamkubali. Yule ameharibu sana. Yule ilikuwa aende akakae saluni. Aende akanyoe nywele. Ami Simba mnyama. Sina kama kawaida.
Wewe chama lako na wake nao.
Yaani wa kutosha kabisa. Chama yangu lazima ifanye maajabu mwaka huu.
Doumbia jana nasikia shedede shedede.
Baba yule ni hatari sana.
Kwanza nafasi lakini nyingi.
Sawa, ni mechi ya kwanza ile ndugu yangu. Mechi ya kwanza ile tena kama friend mechi tu ile tunacheza. Kwa baada ya hapo atafanya vitu vyake vizuri sana.
Na una imani naye?
Kubwa sana.
Msipochukua ubingwa aulize nani?
Eh?
Asipochukua ubingwa.
Tusipochukua ubingwa aulize nani Doumbia.
Msipochukua ubingwa?
Aulize Doumbia kwa nini hajachukua ubingwa.
Yaani asipochukua ubingwa unasema?
Tumuulize Doumbia kwa nini hauja nani hatujachukua ubingwa.
Msipochukua ubingwa.
Yeah.
Ukichukua
Tukichukua fresh. Na uhakika tutachukua mwaka huu ndugu yangu.
Yes, sasa wewe mbona uvae jezi hapo?
The Gunners. Tumesubiria nani? Tumesubiria jezi mpya zinatoka. Mtaalamu Jailuti atatupa taarifa ni lini tutapata jezi zetu.
So sasa usinunue fake sasa.
Hapana, unanuaje fake na wakati original zinatoka rafiki yako?
Mbona kuna mmoja hapa analalamika anasema jezi huko original hazifiki.
Brother, huyo sio mshabiki wa Simba huyo. Shabiki wa Simba yote yule lazima aenda kanunue jezi original. Ukiona mtu ananunua jezi ambayo ni fake, ananunua jezi ile ambayo zinakuja zile za nani zile za mtaani zile wanazotembeza bei che. Ila sisi ambao ni mashabiki wa Simba kindakikali lazima twende.
Kina nini?
Umeelewa msela wangu? Lazima twende posta tukanunue jezi.
Ndio kindakindaki.
Lazima twende posta tukanunue jezi ambazo ni original. Umeelewa ndugu yangu?
Tamu za msimu huu?
Kali sana. Tambo za msimu huu.
Sasa umeona usajili.
Aha.
Panga kikosi chako kwa wachezaji wako.
Kikosi changu.
Watu wanasema kikosi kikia dabi ya
Baba.
Nani hapa?
Mimi sitakutangazia kwa sababu unajua wachawi ni wengi. Sitakwambia kikosi changu kitakuwa nini. Wachawi ni wengi.
Wewe bana umesajili umeona na wachezaji waliosajiliwa umewaona. Ngao jamii hapo.
Ngao jamii. Ninakwambia hivi, wachawi ni wengi. Sawa? Wachawi ni wengi. Unaweza ukataja na kikosi hicho, unajua kuna watu wengi, sisi tuna bahati bwana. Unataja kikosi na kikosi kinatoka hicho hicho. Kwa hiyo unaweza ukataja afu wachawi ni wa kutosha hapa. Wa Yanga wana babu zao. Wana babu zao ambao wana nani bwana. Wanaenda
Sasa sikiliza, mimi nataka tu yani wewe wazi bana kikosi changu bana hiki hapa kikipangwa ngao jamii na pasua.
Blaza, yani ngao jamii najua lazima tumpige. Sio goli mbili au tatu.
Kule wana Azizi unajua.
Azizi hajasajiliwa blaza. Azizi
Tumesikia wanasema anasajiliwa.
Hizo ni tetesi tu. Tetesi tu za watu. Ila hajasajiliwa bado.
Ila mnamuogopa.
Ah, no, kwani tumuogope? Kwani tumuogope?
Wanasema kawafunga mengi sana.
Tuna Kagoma, tuna mtoto mmoja hivi anaitwa nani yule katikati pale. Watakimbilia wapi ndugu yangu?
Nani?
Acha tuna viungo pale katikati pale. Wakabaji.
Nimeona mmoja akaandika anasema nafasi aliyokosa Doumbia ile akikosa ngao jamii wanaruka naye.
Hapana. Ile alikuwa anaonyesha tu anawatisha. Hataki kuonyesha makali yake. Alitaka kuwaonyesha tu kwamba bwana hii ni testi. Kazi bado haijaanza.
Walichokifanya vile?
Ni kama testi tu. Hataki waje wamfanyie kitu kibaya. Si unajua ndugu zangu hawa. Ulozi mwingi.
Bwana.
Ulozi mwingi ndugu zangu hawa. Wakiona mtu anafunga funga tena anaenda kufunga miguu ile. Kwa hiyo lazima awachekeche kidogo, waseme ah huyu hamna kitu. Ila shughuli wataipata
Tarehe 12.
Tarehe 12.
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Mnyama wananchi.
Kama kawaida. Yetu si macho tu. Utaona.
Utatoka kaka.
Baba, shughuli utaiona mwenyewe.
Utatoka ba mdogo.
Baba, shughuli utaiona mwenyewe.
Kikosi chao unakiona?
Baba, wewe usijali.
Tajiri yao wanasema mwakani tena.
Wamechukua kinyozi. Sisi si unajua kazi ya kinyozi ni nini ndugu yangu? Na mwakani lazima tuende tuka
Kinyozi ni nani wewe unamsema kinyozi?
Mwakani lazima tuende tarehe 12, baada ya tarehe 12 lazima tuende tukachimbe dawa tena.
Ah bwana, yaani, ngao tu mnachimba.
Lazima tuchimbe dawa. Sisi kila kitu lazima tuchimbe dawa. Tunaenda kuchimba dawa.
Mbona kama mna hasira?
Tuna hasira nao sana ndugu yangu.
Mna ugwadu.
Ah, baba acha.
Mna ugwadu.
Lazima tukachimbe dawa ndugu yangu.
Tena.
Tena.
Ngao ya jamii.
Kama kawaida.
Baba, mkipasu maneno mnayatupa.
Hakuna, lazima tuende tukachimbe dawa ndugu yangu. Dawa lazima tukachimbe.
Maneno mnayatupa sana.
Pia tuna uhakika dawa lazima tukachimbe.
Msipoenda waje wao.
Hawataweza kuja. Hawawezi. Hawezi kufika uwanjani kwetu wale. Hawezi kufika uwanjani kwetu.
Basi sema neno moja kwa wana Simba kuelekea Simba Day.
Jamani. Simba Day tunakaribisha sana na mnunue jezi kwa J Luchi, analeta jezi nzuri sana, ziko vizuri kiwango. Kwa tunakaribisha sana Simba Day mje na tarehe 12 mje kwa wingi sana. Tuna uhakika msimu huu lazima tuwe tukachimbe dawa kwa wingi sana.
Ah, yani yeye dawa unaikazia sana baba mdogo.
Kama kawaida, kama kawaida dawa lazima tukachimbe.
Wanakuta nani hapa Kigoma?
Na mimi naitwa ENOCK bwana, ENOCK mwenyekiti msaidizi hapa bodaboda stendi mpya.
Simba Day unaenda?
Kama kawaida. Mimi wanaendaga bosi wangu. Sikuwa sikosaji.
Mura sije
Ah baba, kila msimu Simba Day lazima niende. Lazima niende, si nikaacha kwenda bosi wangu.
Mwanza kwenye Ngorongoro pia si hauendi?
Ah, Ngorongoro hapana, sikupata nafasi ya kwenda. Lakini nashukuru waliotuhakikisha watatuhakikisha vizuri. Kila kitu kitaenda vizuri tu.
Ila Simba Day uhakika.
Uhakika.
Dar es Salaam Muha wanatinga Kigoma.
Kama kawaida. Kigoma kama kawaida. Bado ni nyumbani ndugu yangu.
Hapa tawi lako ni
Hapa tawi bado hatujafungua tawi, lakini baadaye Mungu akisaidia tukuja tutafungua tawi letu.
Basi sawa inshallah.
Asante sana.